Bana, kwenye Entertainment News leo tumekutana na video ambayo inatembea kwa kasi kubwa sana mitandaoni. Hii ni video ya mwanadada raia wa Nigeria ambaye alikuwa anatoa mawazo yake au opinions about ile video au zile movie ambazo zinatembea Netflix ambazo Diamond Platnumz pia ameshirikishwa kwenye hiyo movie. Sasa yeye alikuwa anajaribu kuongelea upande wa Diamond Platnumz kwa sababu naye pia ni mojawapo ya ma characters ambao wapo kwenye hizo movie. Sasa yeye aliona upande wa Diamond kwamba Diamond anaipeperusha bendera ya Tanzania vizuri sana, lakini tatizo ni Kiingereza. Sasa huyu ni mwanadada ambaye video yake inaonyesha kwenye mitandao au inatembea kwa kasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwanadada huyo akitoa mawazo yake kuhusiana na uigizaji wa msanii Diamond Platnumz kwenye msimu mpya, na ni msimu wa tatu wa Young Famous and Africans. Hii ndo video au hii ndo movie ambayo inaonyeshwa Netflix ambayo inaitwa Young Famous and Africans, kuwa anaipeperusha bendera ya Tanzania vizuri sana, lakini tatizo lipo kwenye lugha ya Kiingereza. Mzee baba kidogo anajitafuta sana. So wewe mawazo yako yapo vipi kuhusiana na hii? Naamini hizo video ambazo zinatembea za hizi movie ambazo zipo Netflix, wewe mwenyewe unazifuatilia, unaziona, na lugha ya mwanetu au brother Diamond Platnumz wote tunasikia anachokiongea. Wewe unaoneje? Mwana anakitafuta sana au ni anakinyosha? Sasa huyu mwanadada yeye ameonelea upande huo kwamba mwamba Diamond Platnumz ni kama Kiingereza anakitafuta sana, anakitafuta, si kwamba ni mtu ambaye anakiongea kilichonyoka. Sasa hii ni comment yake yeye kwa uono wake yeye. Sasa je, wewe ambaye pia unaifuatilia hii movie huko Netflix, wewe unasemeje katika hili? Ni kweli hiki ambacho amekiongea bidada kiko sawa au ni wivu tu kwamba anamuonea wivu mwana? Lakini kwa upande wangu mi naona Diamond Platnumz anafanya vizuri tu, yes, anaiwakilisha nchi fresh, na mi naamini haya mengine ambayo yanatokea, kwa mfano upande wa Kiingereza, sote tunajua Diamond Platnumz Kiingereza sio lugha yake mama, lugha yake mama ni Kiswahili. So hata hapo anapofanya anafanya fresh sana, anajitahidi, anafanya vizuri, ukizingatia pia si mtu ambaye pia amewahi kuzungumzia kwamba amesoma sana labda akafikia kiwango fulani cha elimu kiasi kwamba Kiingereza kwake kikawa rahisi. So mi naona pia anajitahidi sana, anajitahidi kuendelea kuliwakilisha taifa, lakini pia kuaminiwa. Ukiangalia Afrika Mashariki yote, yeye peke yake ndo ambaye ameonekana kwenye hiyo movie ambayo ni Young Famous and Africans. So ni kitu bora na ni kitu kizuri ambacho Watanzania tunatakiwa tujivunie. So huyu bidada ambaye yeye anatoa mawazo yake ni mawazo yake ambayo yeye pia anaruhusiwa kuyatoa, lakini kwa mimi nilivyoifuatilia hiyo movie naona Mont anafanya vizuri tu, anafanya fresh, anatuwakilisha vizuri, so we need to be proud with him. Kwa hiyo hatutakiwi kuanza kukosoa mapema hivi, na ndo mwanzo Diamond hajaonekana kwenye movie ya yoyote, sasa hivi ndo anaonekana kwenye hizi movie ambazo zinaonyeshwa tena kwenye mtandao mkubwa sana Netflix, ambapo dunia nzima inaona. So tunatakiwa tumu encourage ili aendelee kupambana na kupigania upande wake wa pili mwingine wa kipaji alichonacho. Tusikae tu kuanza kukandamiza kwamba amekosea. We all know that Kiingereza kwetu sisi wa Tanzania sio lugha mama, na kama unaongea unakijua, lakini si kwa sababu heti labda ni lugha ambayo sisi tunaitumia. No, wote tunaitumia lugha ya Kiingereza pale ambapo tunajifunza. So hata yeye mwenyewe hapo alipofikia ni hatua kubwa sana ambayo anatakiwa apongezwe. So mimi nampa big up sana Diamond Platnumz kwa hatua aliyofikia, kwanza kwenda kupambana na waigizaji wakubwa duniani ambao wanaigiza nao kwenye hizo movie. Lakini pia mi nampa moyo aendelee kupambana, Watanzania tupo nyuma yake. Sasa inakuweje mtu kutoka Nigeria anakuja kucomment au kutoa suggestion kwa msanii ambaye yupo Tanzania? Itakiwa sisi wa Tanzania ndo tumjaji, lakini sisi wa Tanzania tunamuona yuko sawa tu kwa sababu anaiwakilisha nchi vizuri. So issue ndo hiyo, na video hiyo ndio trend ya huyo bidada inatembea sana mitandaoni, inatembea sana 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 sana. So sijajua upande wako wewe unaioneje hii? Toa comment yako hapa kwenye hii video.